Hakuna makosa. Sometime wale ni binadamu, sometime anaweza kuwa amekosea kwa sababu ya kuona amekosa labda timing ya kuzuia ule mpira, lakini kuna sometime makosa ambayo anaweza kufanya mchezaji ni kulingana na spidi ya mechi ama spidi ya kile ambacho kimetokea kwenye eneo lile. Hakuna mwalimu ambaye anaweza akaandaa timu ikawa haina makosa, hata kama itacheza vizuri vipi, lakini lazima kutoka kuna mistake. Kuna kila mechi inatokea matatizo ambayo unayaona mwalimu na una correct. Ndio kazi yangu. I think nita correct kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa hatuna makosa mengi kwenye eneo hili.
Mwalimu, ulichagua kucheza kwa kujilinda, nini ilikuwa sababu?
Ya, kwanza Singida wana more quality players. Tuliwapa time ya wao kuwa na mpira zaidi, lakini sio sisi pia tukipata, tuna moment mbili. Moment ya kwanza ilikuwa ni counter attack as soon as possible, kwa maana ya walikuwa wanaacha gap kubwa sana hasa kwenye wide. Kwa hiyo kuna space ambayo tunaweza tukaibeat. Second, kama tunaikosa hiyo nafasi ya kufanya counter attack, basi to keep the ball kwa haraka zaidi, tutembeze mpira haraka zaidi ili tuweze kubeat ile space ambayo wanaacha.
Hongera, imekulipa.
Okay, yes.